Niwaonye tu kwamba litakapotokea lolote hapa kati yetu, isitokee mmoja wetu kucheka wala kuzomea. Kaa kimya, kwa sababu utakapofanya hivyo utakuwa umemsaidia huyo mtu. Tumeelewana vizuri? Mimi naitwa Sahil Kinyogori.
Naitwa Masmin Ibrahim.
Naitwa Mishi Lucas.
Naitwa Easy Yasin.
Naitwa Amina Kedi.
Naitwa Maila Sinjela.
Naitwa Angel Mole.
Naitwa Elia Deo.
Naitwa Deborah Oscar.
Alfonsina.
Ibrahim Alfan.
Zani Ramadhani.
Naitwa Melissa Ali. Aisha Ramadhani.
Kuna ambao hawapo hapa. Hafidhi, Sajedan, Chaz, Madam Sapna, Afande Kikofia, Saa Kipombogo, MK, nao wote wanahusika kwenye hili. Kama kuna mbaya katikati yao, naye pia anahusika. Huu ni upanga wa enzi na enzi. Tangu zama za mababu na mababu waliutumia huu upanga. Waliutumia kwenye vita vigumu kabisa na wakaenda kushinda vita hivyo. Naamini sisi leo tunaenda kushinda kwa sababu leo ni tarehe ya ushindi. Upanga huu ulisimamisha utawala wa kichifu uliotaka kuanguka katika vipindi vigumu kabisa, lakini upanga huu ulitumika na mtawala akasimama, na kila vita iliyokuja mbele yake aliishinda, iwe vita ya uso kwa uso, iwe vita ya kishirikina, iwe vita ya namna yoyote ile, upanga huu ulileta ushindi nyumbani. Naamini leo hii hakuna ambaye atasimama mbele ya upanga huu na akashinda. Huu upanga utashinda tu. Zeragande peteria dolinga delinga balo prima toshi mafemange mapriso zeragande peteri ho.
Oh my God. Sahil umeua!
Nimesema mimi hapa. Nimezungumza hapa sasa hivi. Mtu yoyote asizomee wala asipige kelele wala asicheke. Unafanya nini sasa? Kipamboko, hata iweje leo ndio mwisho wako. Tumekutambua kwa wewe ndio mtu mbaya, na nilijua tu hautaweza kushindana na huu upanga ukaushinda. Shit.
Hapana Sahil, kwani unataka kufanya mauaji? Unataka kumuua mkuu wako wa shule ambaye ni kiongozi wa serikali mbele yetu? Tutajibu nini sisi? Tutaiambia nini serikali? Vipi kuhusu hatima ya kila mmoja wetu hapa? Na huu udhubutu unaupatia wapi? Please, usifanye hivyo.
Kilichofanyika hapa nadhani mmejionea kwa macho yenu. Huyu mchawi.
Unajaribu kudanganya watu eh? Unajificha kwenye bustani ili uonekane na wewe ni maua. Utamuongopea nani hapa asiyefahamu wewe ni nani? Yaani nani utamdanganya hapa? Unacheza na akili zetu. Ukweli huwa haujifichi, utadhihirika tu. Hata kama ufunika na shuka la aina gani, utadhihirika tu. Na leo ukweli umedhihirika hapa.
Wanafunzi wangu, mimi ni kama baba yenu ninavyowatetea kila siku. Sijawahi kuwanyanyasa mimi hata siku moja. Mimi ndio nakuwa kipaumbele kumzuia Sahil asiwaroge nyinyi. Mimi ndio kila siku napambana. Muda mwingine nawatolea hadi mifano. Nadhani mnaona wanafunzi wanavyoanguka mashuleni. Wakianguka tu, Sahil ndo anakuwa namba moja kufika. Yeye ndo anakuwa amewaroga. Sahil, utawaambia nini hawa wakuamini? Uchawi umeuonyesha mwenyewe dhahiri shairi hapa. Sasa mimi namtumainia Mungu pekee, na yoyote kati yenu anayemtumainia Mungu atanifuata mimi. Yoyote anayemtumainia shetani na mambo ya kishirikina atamfuata Sahil. Sahil, wewe shetani, shetani jitu la motoni Sahil.
Angel, ninyi mnaenda wapi? Ina maana wote mmedanganywa na yule? Madam, Saki Pombogo amecheza na akili zao hawa wanafunzi. Akili zao wote hawa wameshaziteka tayari. Na bila shaka wametokea kumwamini. Na kuna hatari kubwa sana inayoenda kutokea hivi karibuni. Kwa sababu hii ni nafasi ya ushindi kwa upande wake. Please madam, fanya jambo lolote ili kuzungumza na hawa wanafunzi. Wasije kumwamini Saki Pombogo, ni mbaya sana hii. Ni mbaya mno.
Hivi unadhani naweza nikakusikiliza tena? Ama kukuamini kwa huu upuuzi unaoendelea kuufanya? Nipende kukuambia tu, I'm very sorry. Sitoweza kuwa pamoja na wewe.
Mama, nione la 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Sahil,
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu
Sahil, amka, usilie.
wamekufuru.
Haujaumbwa kwa ajili ya kulia, bali umeumbwa kwa ajili ya kuja kuwatetea wanyonge. Leo hawajakuamini, ipo siku watakuamini. Pambana, najua hauna kosa, haujawakosea chochote, lakini fanya jitihada zozote, watakuamini tu.
Kisusu, wewe unaniamini mimi? Nimekufanyia nini mpaka uniamini kiasi hicho?
Mola nione
Nimekufanyia wema gani mpaka unaniamini kiasi hicho?
kama nyota yangu
Mimi ni mtu mbaya dhidi ya watu niliowatendea wema.
tu ungeniambia,
Sijawahi kumfanyia wema mtu yoyote hapo ulimwenguni.
kama mtoto
Na ndio maana hakuna ananiamini hata mmoja.
yangu
Mimi ni mbaya tu.
nuru inatokea
Mimi ni mbaya tu. Sijawahi kuwa mwema hata mara moja. Haijawahi kutokea.
furaha
Hata kidogo haijawahi kutokea.
I swear.
Wabaya, wana roho mbaya. Oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Jamani, mahali tunapohitajika kwenda hatupaswi kwenda wote. Inabidi mmoja wenu abaki. Hivi kati yenu nani mkubwa hapa? Mimi hapa.
Mimi hapa.
Ah, mbona siwaelewi? Huyu hapa.
Huyu hapa.
Mnanichanganya.
Ah bwana, kwa nini tusiende wote? Kwa nini mmoja aende mwingine arudi?
Matatizo aliona dada yenu ametumiwa kwa njia za kishirikina. Hivyo mahali tunapotakiwa kuelekea inabidi mmoja wenu abaki, kwa sababu hata huko tunapoelekea hatujui ni kitu gani kitatukuta, kwa sababu pia bado tunaandamwa.
Basi wewe mdogo rudi. Wewe si unajijua ni mdogo?
Ah dada, twendeni wote, kwani uniache?
Uende wapi? Rudi nyumbani.
Tuondokeni.
Kasahi. Kaka Sahil, pole kwa yote yanayokukuta. Unakwenda ndio kugumu zaidi ya ulipokuwepo. Kikubwa usisahau yale yote aliyokuambia babu, kwa maana wewe ndio tetezi la wanyonge wote. Wanyonge wote wanakutegemea wewe Kasahil. Jitahidi, pambana sana. Mimi bado niko sambamba na wewe, ila tu tambua mimi dada yako sipo kwenye ulimwengu huu, nipo kwenye ulimwengu wa roho. Nikutakie kila la heri kakaangu. Mungu akusaidie.
Safina.
Sahil ni mchawi na wala sio Sakipombogo kama mlivyokuwa mnafikiri. Na hicho kitu nimekishuhudia leo kwa macho yangu, wala sijasimuliwa. Mnapaswa kuwa makini kwenye kila kitu. Na dada yake Safina kamua ye mwenyewe, na matukio yote yanayotokea shuleni pale kasababisha Sahil.
Unamfahamu vizuri Sahil? Katika shule Sahil ndio mtu mwema kuliko maelezo yani. Ila huyo Sakipombogo ndio ibilisi.
Shetani anaweza kujivisha mabaya ya malaika. Amini ya kuwa Kipombogo ni mchawi na Sahil ndio msaada wetu wa mwisho.
Samani madam, kwa nini unazungumza yote?
Nazungumza yote haya kwa sababu kilichotokea leo Zahil Shahil, Sahil kaonekana ni mchawi. Amechomeka upanga wake katika mti na Sakipombogo katokezea pale pale akiwa analia na furukuta analalamika. Kila mmoja amebaki anashangaa hilo tukio. Inamaanisha Sahil alimvuta Sakipombogo kwa njia ya uchawi. Na pia nyie hamkuwepo pale katika eneo la tukio, lakini majina yenu yalitajwa kishirikina. Mnalijua hilo? Kwa macho yangu mawili naona Sahil anataka amuue Sakipombogo mbele ya wanafunzi wote, na mimi nikiwepo na shuhudia hilo tukio. Amekubali kuwa yeye ni mchawi na matukio yote aliyokuwa akiyafanya hapa shuleni. Najua Sahil amewateka sana akili zenu, lakini mnapaswa mfumbuke.
Tuna kazi kubwa ya kufanya.
Hem, subirini kwanza.
Huu ni mchanga na asili yake huwa unakanyagwa na watu wengi sana, na huu mchanga ndio utakaotupatia suluhisho la tiba yake huyu. Mchanga huu unaumwaga chini, mahali utakapoelekea ndipo msaada wake utakapotokea. Msaada wake utatokea huku. Subirini muda mfupi tu kidogo. Simameni vizuri hapa.
Unajua kitu kilichofanya tukutane hapa?
Hapana sasa sifahamu.
Ulishawahi kusikia kwa mimi mshirikina? Ulishawahi kusikia eh? Ulishawahi kusikia story ya kuwa mimi nilikuwa naweka wanafunzi chooni? Ulishawahi kusikia eh? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Wala sio uongo. Hiyo ni kweli kabisa.
Lakini saa ulisema Sahil anakusingizia tu, wewe sio mshirikina.
Wewe una akili vizuri kweli wewe? Ningekuwa sio mshirikina ningeweka wanafunzi chooni? Ningemuua Safina. Tumia akili. Hapa ninachokitaka kitu kimoja tu. Nataka na wewe uwe mshirikina. Uwe mchawi.
Hapana saa, mimi sipo tayari. Hata familia yangu haiamini huko.
We, shusha mikono chini. Shusha. Unakataa kuwa mshirikina wewe? Unataka kuwa mchawi? Sasa nakuua. Mimi ndio Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Hebu sogea hapa. Huruma kwangu sio malezi. Sawa? Wewe pale shule ndio head girl. Pale shule wewe ndio kiongozi. Ukiwa mshirikina kuna faida nyingi utazipata. Wote watakuogopa wale. Unaona unavyodharaulika dharaulika. Umeona? Sasa nakupa onyo. Ukikataa kushirikiana na mimi kuwa mchawi, hivi vitu nilivyovichukua naenda kukuloga. Mbavu. Mikono yako shusha chini hapo. Alafu ole wako waambie wenzio wako, saa Kipomboko kaniambia yeye mchawi kweli. Wewe nakuloga hadharani. Umenielewa? Umekubali kuwa mshirikina hujakubali? Umekubali eh? Sasa ole wako nikutume kazi ukatae. Umbao. Shubwe. Toka toka. Toka. Mbulu soso nusu. Nitahakikisha wote mnakuwa washirikina nyinyi. Shenge kwenye mtego wangu afu nataka kukataa.
Glory, vipi?
Nimemkuta Madam Keke akiwa na hali mbaya sana. Amefungwa mitandio na ndugu zake. Nikaamua nimsaidie, na ndio maana tumefika mahali hapa.
Pole sana Madam Keke. Pole sana. I'm sorry. Na siku 40 ni nyingi sana. Ni nyingi sana kusubiri mpaka zifike siku 40 kwa hii hali uliyokuwa nayo.
Nahisi kuchanganyikiwa mimi. Very serious, nahisi kuchanganyikiwa Glory. Tiba yake huyu ilikuwa kwenye kile kibegi kabisa, lakini amekitupa yeye mwenyewe na yale majivu mle ameyamwaga. Ndio tatizo lilipo hapo.
Inamaanisha kile kibegi ulikiona?
Yeah, kile kibegi kilipatikana, lakini ilikuwa ni wakati ambao yeye mwenyewe tayari ameshakitupa, kikajifungua na yale majivu akawa ameshamwagika tayari.
Na jinsi ulivyokiona kilikuwaje?
Hakikuwa na kitu chochote mle ndani.
Vipi, wakati huo ukiona hicho kibegi, kuna tukio gani labda lilitokea hapo?
Hapakuwa na tukio lolote, ila tu wakati natupa kile kibegi alipita yule mtoto wake na shangazi yule aliyefariki hivi karibuni, Doris.
Oh, basi huyo ndo aliyekuzubaisha. Fikiria vizuri.
Inawezekana. Okay. Hakuwa na sababu yoyote ya msingi ya kupita lile eneo. Glory, natamani na nahitaji leo iwe mwisho kwa Madam Keke kupitia hii adhabu anayopitia. Ikiwezekana apone leo muda huu, mchana wa leo. Sawa. Nilikitupa pale kwenye ile njia panda ya mwisho kabla ya kuingia shuleni. Naomba ufike pale haraka, kaniletee kile kibegi. Sawa? Kaniletee kile kibegi, leo iwe mwisho na Madam Keke leo apone. Sikiliza, sikiliza Glory. Tutasogea kwa mbele kidogo kwa sababu hapa ni njiani. Watu wasije kutafsiri vibaya kutukuta hapa kwa muda mrefu. Sawa? Naenda haraka.
Hapa ninachokitaka kitu kimoja. Nataka na wewe uwe mshirikina. Uwe mchawi. Unakataa kuwa mshirikina wewe? Unataka kuwa mchawi? Sasa nakuua, sasa nakuua. Alafu ole wako waambie wenzio. Sasa Kipombogo kaniambia yeye mchawi kweli. Wewe. Nakuloga hadharani. Umenielewa? Umenielewa?
Niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho unanipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Mmepotea njia au? Huko shule hamna kitu na ndio maana sisi tunarudi. Yaani hamna chochote kwa sababu itakufanya mauaji ya hatari. Sisi wenyewe tunajichenga nyumbani shwa.
Kweli swali lipo serious. Tumetoka kukutana na madam anataka kuongea maneno haya haya. Na nyinyi hapa tunakutana na nyinyi mnaongea vitu hivi hivi. Kama saa Kipombogo angekopo mtu mwema. Kuna wanafunzi wamekaa chooni. Shuleni wanadondoka wanafunzi bila mpangilio wote. Kendi hayupo, kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Safina kabisa tumemzika kwa macho yetu na sisi wenyewe tulikuwa tunalia kwenye msiba wake. Alafu sasa from nowhere mnakubali mnaongea vitu yani mna akili nyinyi. Sahil kama angekuwa mtu mbaya wa kwanza kuniua angekuwa mimi hapa. Sasa Kipombogo aliniweka mimi chooni, Sahil huyo ndo kaja kunisaidia mimi hapa. Huyo huyo Sahil katoka kumsaidia Zanura, aliumia. Huyo Sahil kamwangamiza nyoka Sasa Kipombogo. Afu nyinyi sasa hivi mnakuja mnasema eti Sasa Kipombogo ni mwema. Zimo kweli nyinyi zinachaji kabisa nyinyi.
Wewe utatuaminisha nini wewe? Eh? Utatuambia nini tukuelewe labda? Kwa macho yetu leo amechomoa kabisa kisu hivi anataka kumchoma Kipombogo hivi, yani tunajionea kabisa hivi dhahiri kabisa. Eh? Alafu yule Saili na kisasi naye yule. Unajua kuna kofi alinipigaga mimi kama mchumba, yani kumbe kamua mdogo wake mwenyewe afu anakuja ananipiga mimi kofi.
Yaani ni hivi, nyie kama mnaenda huko shule, nendeni nyie, sisi hatuendi. Oya, nyumbani au vipi?
Ah, nyumbani.
Wewe nenda nyumbani. Ili swala niachie mimi hapa. Nitamtafuta Sahili popote pale mpaka nimpate. Acha mimi niende shule, maana hamna chochote kinachoendelea sasa hivi. Shikamoo Sakipombogo.
Marhaba.
Sakipombogo, hivyo ni mtu gani? Ni mtu gani ambaye hauna huruma na wanafunzi wako? Ni mtu gani ambaye hauna huruma na binadamu wenzako? Yaani kuna matukio unatufanyia sisi ambayo yani mpaka tunachoka moyo tunauma. Eh? Mambo unatufanyia sisi tunashindwa kuvumilia. Tunakomana mambo unatufanyia. Tunavumilia vitu unavyotufanyia kama headmaster, kama mkubwa wetu na kama kiongozi wetu hapa shule. Na tulitegemea wewe ndio unaweza ambaye ukatuongoza ukatusimamia kwa chochote kile ili sisi mambo yetu yanyooke. Tulitegemea wewe ndio unaweza ukatukalisha chini, hapa wewe umekosea, hapa wewe umepatia, wakutunyoosha mabaya na mazuri. Lakini wewe huyo huyo ndio unatufanya sisi tushindwe kustahimili vitu vyetu. Wewe huyo huyo ndio unatufanya sisi tushindwe kufanya mambo yetu sisi vizuri. Sakipombogo, hivyo unajua kesho yako? Usidharau kesho yako kabla hujamaliza leo. Na kama ukidharau kesho kabla hujamaliza leo, basi maisha yako yatakuwa ni magumu sana. Yaani maisha yako yatakuwa ya tabu, ya tabu, ya tabu. Kuna mambo unatufanyia sisi saa sio ya kuwafanyia binadamu wenzako. Yaani unatumia nguvu nyingi, unatumia juhudi kubwa kwa ajili ya ushirikina. Na hiyo nguvu ungekuwa unaitumia kwa ajili ya masomo. Sasa hivi sisi tungekuwa wanafunzi tupo mbali. Wanafunzi tungekuwepo tuna akili zetu, lakini una radhi ya kuitumia hiyo nguvu ya kutudondosha sisi hapa kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Sakipombogo, unafaidika na nini? Eh? Vuta picha. Mimi hapa ningekuwa ni mtoto wako. Au chukua sasa vazi la lile mzazi wake na mimi hapa. Ungekuwa mimi ndo mwanao kwa vitu unavyotufanyia. Hivi unadhani ni haki Sakipombogo? Eh? Ni haki kabisa Sakipombogo? Usidharau 50 mpya kwa kuijali ile 100 mbovu. Usitudharau sisi kwa kujijali wewe mwenyewe. Unatuangamiza sisi wanafunzi wako wote hapa shule. Wote tukiangamia hapa wanafunzi, nani utamuongoza? Wote sisi hapa tukiangamia, nani utamuongoza Sakipombogo? Kuna vitu unafanya sisi vinatuuma. Na sio mimi tu hapa naongea maneno haya. Hadi wanafunzi wenzangu wanaumia. Ila nimeamua kulibeba hili jukumu kama head boy. Nimeamua kubeba machungu ya wanafunzi wote, na sio wanafunzi tu, hadi walimu wanaumia. Anibeba vazi kama wewe ndio baba familia, mimi ndio mtoto wako. Mzazi wa nani anakubali umfanyie mtoto wake mambo hayo unatufanyia sisi? Eh? Sakipombogo, una roho gani Sakipombogo eh? Una nyongo gani Sakipombogo eh? Nahisi una nyongo ya mamba. Na kama sio nyongo ya mamba, una nyongo ya kenge. Una roho mbaya Sakipombogo, una roho mbaya. Kwa nini Sakipombogo tufanyie sisi upumbavu huo eh? Kwa nini watufanyie sisi roho mbaya hiyo eh? Sakipombogo, kwa hili mimi sikubali. Sikubali Sakipombogo, niue tu, niue tu Sakipombogo, chochote cha kunifanya mimi nifanye tu. Wewe tumia ushirikina, tumia chuo wote unaojua wewe ambao unaweza kunimaliza mimi sasa hivi, wewe niue. Nimeamua kubeba machungu ya wanafunzi wote hapa shule. Wewe fanya tu Sakipombogo. Fanya tu utakavyo naye sawa kwangu mimi, wewe fanya. Fanya tu Sakipombogo. Na nakuahidi ili wewe utalipa tu kwa namna yoyote ile, utalipa. Utalipa Sakipombogo.
Baba Ngulu. Fefelekete nyama ya kuchoma ya kudiligadiliga. Huruma sio malezi. Huruma sio malezi. Nikuonea huruma. Kuleta pumbavu na kufanya fya. Showai. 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 Sasa nisikilize. Haraka iwezekanavyo wahi pale njia ya panda. Njia ya panda kwenda ya shule pale. Pale pale karibu na shule. Utakuta kibegi kipo pale chini kimetupwa. Kimbia mpaka hapo uende ukakichukue. Changamka. Nenda.
Hebu subiri. Sakipombogo. Glory. Sakipombogo ameshtukia huo upanga. Na sasa hivi kuna mtu amemtuma na kufuatilia wewe. Na anakufuatilia kwa kasi sana. Sikiliza. Usipite hii njia ya huku ya kuingilia shule hii. Sawa? Pita njia ya huku nyuma huku kwenye huu mwembe.
Sawa.
Fanya haraka sana kwa sababu huyo mtu anakuja kwa kasi. Na usije kumwamini mtu yoyote yule. Sawa, na mimi nazunguka kwa huku nyuma. Tukutane huku badala tu ya kupita huo mwembe. Sawa, fanya haraka Glory.
Kamari